Hii ni sehemu ya 9, msikilizaji, msimu wa kwanza, simulizi Ulimwengu wa Watu Wabaya. Katika sehemu ya 8 tulikuwa tumeishia pale ambapo mkurugenzi wa usalama wa taifa Kasisi Chacha alikuwa ametoka Ikulu. Na nusu saa ndani ya ofisi ya mkurugenzi wa usalama wa taifa Kasisi Chacha anaonekana akiwa amesimama mbele ya wanaume 7. Walikuwa ni the Red Squad ambao wapo watano pamoja na Victor ambaye alikuwa na rafiki yake Alex. Alex aliitwa mbele, alipofika akapigwa makofi 4 kwenye mashavu yote mawili. Alikuwa anatoa machozi kama amesimama hivyo hivyo, kwani alimjua vizuri sana mzee huyo ambaye ana historia kubwa ya kuwakamata watu wa hatari mno ndani ya jeshi la Tanzania kabla ya kupewa kitengo cha ukurugenzi. Alikuwa ni jasusi wa kuaminiwa mno na taarifa zake zilikuwa zinatumika kama mfano kuwafundisha majasusi kuhusu kazi hiyo. Alikuwa hapendi kabisa masiara kwenye kazi. Leo Alex alikuwa hapo mbele kuonyeshwa mfano kwa wenzake kwa ukaidi wake. Siku ile nimeukataza usifanye lote kielele chako kwa umeenda kufanya unayoyajua wewe. Isingelikuwa tumewekeza mabilioni ya pesa kukutengeneza uje kupambania taifa leo hii, ilitakiwa nikuue. Kudharau amri yangu inamaanisha kwamba wewe ndio kiongozi. Ukifanya upumbavu mwingine nitakuondoa mimi mwenyewe. Mzee huyu alichukizwa sana na kitendo cha Alex kwenda kuonana na Calvin siku ile darajani wakati alikuwa amemkataza. Makomando wenzake walikuwa wako pembeni na hakuna aliyekuwa anaongea chochote kile, kwani walikuwa wakimjua vyema kiongozi wa huyo. Akiamua kubadilika humo ndani, kuna mtu angetoka hana kiungo kimoja kama wakitumia vibaya midomo yao kutoa kauli ambazo hataki kabisa kuzisikia. Leo nimekutanisha hapa kwa pamoja, sina muda wa kuweza kupoteza sana. Nataka niwaambie tu kwamba huyu mtu aachwe kwanza, asifuatiliwe mpaka nitakapokuwa nimewapa taarifa nyingine. Aliongea akiwa amenyong'onyea sana mzee wetu wa faida sana Kasisi Chacha. Mzee, kivipi? Mbona sijakuelewa? Yaani inakuwaje muasi aachwe uhuru? Ina maana kwamba unapendezwa na hiki anachokifanya? Hata wewe hatari vipi? Sisi ni watu wenye mbinu nyingi sana, tunaweza kumtia mikononi kwa namna yote ile, hata kwa kutumia silaha kali za maangamizi. Alikuwa ni Luciana Mwaifupa, kiongozi wa The Red Squad, ambaye alishangaa sana mkubwa wake wa kazi huyo kufanya maamuzi ya hovyo sana kama hayo. Kuishi kwingi ni kuona mengi. Hii methali nilikuja kuielewa kadri umri ulivyokuwa unazidi kuendelea kunitupa mkono. We bado ni mdogo sana. Kuna mambo mengi sana huwezi kabisa kuwa na utashi nayo kwa sababu unasubiri tu maagizo ukafanye kazi ili, ila waga uelewi kabisa hao wanaotoa maamuzi wenyewe wanafanyaje hayo maamuzi. Hili ni jambo ambalo ameagiza Mheshimiwa Rais. Mimi mwenyewe hata sijui ana mpango upi tena, amechukizwa mno kumficha hili jambo. Nimepewa siku 3 tu. Anahitaji kukutana na huyu mtu haraka sana kabla ya jambo lolote kuendelea. Alijibu swali hilo huku akiwa anapiga funda la maji mzee huyo. Hicho kilichokuwa kinaendelea kilikuwa kinawachanganya sana na hakuelewa rais alikuwa na mpango gani. Vijana wake hao wote walishangazwa na kushtuka sana juu ya jambo hili. Haikuwahi kabisa kutokea hata siku moja rais kukutana na mtu mhalifu kirahisi sana namna hiyo, halafu yeye ndiye ambaye alikuwa anaomba. Hakika walibaki midomo wazi wote saba. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia msikilizaji kwenye sehemu iliyopita. Tuende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya 9 ya msimu wa kwanza simulizi Ulimwengu wa Watu Wabaya. Mtunzi ni Fabian Babuya, director wewe ndio anayekusimulia kisa hiki cha kusisimua kweli kweli. YouTube channel Simulizi Mix ndiko ambako kuna ipata simulizi hii na nyingine nyingi tu ziko huko, lakini ndani ya SMX app, hii ni Android application ambayo huko zinapatikana simulizi nyingi sana mpya ambazo YouTube hazijaanza bado. Ni pamoja kujua nini kilijili kwa mawasiliano WhatsApp nambari 0677062012. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Kwa nini awe ni rais? Felix aliuliza kwa hasira, kwani alikuwa na machungu mno na mtu huyo tangu amchome na sindano yenye sumu na kumzimisha. Alihitaji sana kuweza kuona naye wayamalize wakiwa wawili, kwa hiyo alichukia sana kusikia Mheshimiwa Rais ndiye ametoa hilo agizo. Mwanangu, kama sikungebahatika kuwa na familia yako, utakuja kuelewa kwamba ni kwa nini mtoto uwaga anamtisa na babake. Kwa sasa hivi huwezi kabisa kuelewa, maana hujawahi kabisa kuwa na mtoto hata kwa kusingiziwa. Usije kabisa ukauliza tena kuhusu swali la kuyapinga maneno ya rais, kwa sababu naweza kuua hata mimi mwenyewe hapa, na ndio maana yule ndiye msemaji wa mwisho kabisa ndani ya nchi yake. Msiniulize tena maswali ya kipumbavu hapa. Nawapa siku 3 mwe mmenipa taarifa ya kupatikana kwa huyo mtu. Waliondoka kishingo upande, huku kila mtu akiwa na maswali yake mengi mno na hawakujua watampata wapi mtu huyo ambaye upatikanaji wake umekuwa ni adimu sana. Luciana alitabasamu baada ya kukumbuka mtu huyo alimwahidi kurudi baada ya wiki moja ili apate majibu juu ya ombi lake la kutaka kukutana na rais.
Aliangalia simu yake na kugundua kwamba zilikuwa zimebaki siku mbili pekee muda aliyokuwa ameahidi Calvin kurudi kwa majasusi hao uweze kutimia. Akajua kazi imeisha, japo alikuwa ana uwalakini sana. Alivutwa kwa kasi sana Victor wakati akiwa anapita karibu na mapokezi. Alijiweka sawa wakati akiwa amefika kwenye vyoo vilivyokuwa vipo karibu na hapo. Alishangaa ni Mary ambaye ni mwanamke wake na ni muda sana walikuwa hawajakutana kutokana na Victor kuhama baada ya kuvamiwa na kina Brown Kasongo. Mary ilimfanya hii aishi kwa shida sana baada ya kushindwa kumpata kipenzi cha roho yake aliyekuwa amemwahidi hatomwacha hata iweje. Mbona hupatikani? Nyumbani haupo na wala haunitafuti. Nini ambacho kimekupata Victor? Kwa nini sasa unanifanyia hivi eh? Au kwa sababu tu unajua kwamba nakupenda sana? Mtoto wa kike aliongea kwa hisia kali sana huku akiwa anatoa machozi kwenye mashavu yake manene ambayo alikuwa yanamfanya aonekanike vyema sana pale anapokuwa anacheka vishimo vinapojitokeza kwenye mashavu yake. Alikuwa ni mzuri sana mrembo huyu. Hiki kitu kilimuuma sana Victor kama mwanaume kamili. Aliamini kabisa mwanamke alikuwa akimpenda na kumjali sana kuliko alivyokuwa anafikiria. Ilibidi amfariji taratibu tena kwa mujibu. Nisamehe sana mpenzi wangu. Kule Mbezi nilivamiwa nikakoswa kuuawa, kwa hiyo nilihamishwa kwa siri sana. Hata mawasiliano yangu pia ni ya siri mno. Na sikutaka kabisa nikuingize matatizoni kwa kuwa karibu na mimi, ndio maana nikawa nimeacha haya yapite ndio nikutafute tena. Alikuwa ananguruma kwa sauti ya kiume haswa kama simba dume anapokuwa akipiga kelele msituni kuwathibitishia wanyama wengine kwamba yeye ndio mfalme wa nyika. Kwa nini sasa yote yanatokea hata hujaniambia? Unataka nibaki peke yangu? Nilikuchukia sana kwa haya ambayo unanifanyia. Mimi nipo tayari kabisa kufa nawe au kwenda nawe popote pale, hata kazi naweza kabisa kuacha kwa ajili yako, ila sipo tayari kabisa kuweza kuacha Victor. Unatakiwa uelewe kwamba mimi nakupenda sana wewe mwanaume. Nakupenda sana wewe mume wangu. Maneno ya kuweza kugusa hisia za mwanaume yeyote ule anapokuwa na mwanamke anayemhusudu kwenye maisha yake ndiyo aliyokuwa anaongea mwanamke huyu, akiwa amemkumbatia mwanaume, machozi yakiendelea kumtoka taratibu. Mwanaume alimuinua na kumfuta machozi na kumpiga busu, kisha akamjibu kwa ufupi tu, Amoro yours forever, akimaanisha kwamba mimi ni wako milele. Kisha akamwahidi kumsubiria siku hiyo nje ya ikulu mpaka pale atakapokamaliza kazi zake aweze kuondoka naye ili apate muda wa kuwa na mwanaume wa ndoto zake. Majira ya saa 2 za usiku, Calvin alionekanika kuwa kwenye laptop yake. Aliweka ile flash ambayo kama imepewa na Fabian Deco ili imsaidie kuweza kupata baadhi ya taarifa za mtu ambaye anapasa kamfuate ndani ya Pemba katika gereza la Orodedi ndani ya mitaa ya Kengeja. Alishangaa sana kukutana na kizuizi yani nywila ili aweze kuifungua vyema. Alihangaika nayo kwa zaidi ya nusu saa kuona kama atafanikiwa kuweza kupata hicho alichokuwa anakihitaji, lakini hakufua dafu, kwani ilionekanika flash hiyo ilikuwa ni ya muhimu sana, ndio maana iliwekwa vizuizi vya kutosha. Akiwa anazunguka kwenye kiti chake hicho, alitabasamu baada ya jina la Yevada kukatisha kwenye akili yake. Haraka sana kaenda kuitafuta email ya siri sana mwanamke huyo na kumpa taarifa kwamba alikuwa na tatizo kubwa sana, kwa hiyo alikuwa anahitaji msaada wake wa hali na mali. Alikuwa na bahati siku hii hakuchelewa kujibiwa, nusu saa tu ilimtosha kuweza kupewa jibu la kwamba kwa aina ya msaada aliyokuwa na uhitaji ilikuwa inamlazimu waende waonane moja kwa moja, aende na flash. Mwanaume hakuzubaa, aliomba itumwe location ili aende kuonana na mtu huyo muda huo huo. Baada ya saa moja kupita, mwanaume alikuwa akikatiza mitaa ya Mwenge akiwa anatafuta Tegeta. Katika jumba moja la kifahari sana alilokuwa analiangalia mbele yake ndipo location ilipokuwa inaishia. Alishuka kwenye gari na kwenda kugonga kwenye geti hilo kubwa sana. Dakika moja tu geti likawa limefunguliwa. Calvin alijikuta funguo ya gari pamoja na simu aliyokuwa anaitumia kuitafuta location ya Marapo vikimponyoka. Hata mtu huyo ambaye alikuwa amefungua geti bilauri ya maji aliyokuwa ameshika akionekanika kutoka kuyatumia ilimdondoka na kupasuka, lakini hakuna ambaye alikuwa na habari juu ya hilo. Macho yaliwatoka sana watu hawa. Tuende upande mwingine wa simulizi. James Thompson, rais huyu wa nchi ya Tanzania, alikuwa amekaa kwenye dirisha lake akiwa ni mwenye sura ya simanzi sana. Alitamka tu neno moja: nisamehe sana rafiki yangu, nimeshindwa kumsaidia mwanao. Alichukua kitambaa chake kisha akawa ameanza kujifuta machozi yake taratibu sana. Na ndoto za kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana na mtu mwenye pesa nyingi sana kuliko hata babangu, ili nije kusaidia watu masikini wasiojiweza na watu wasiokuwa wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Na ndoto zako hizo. Sijui kwa nini unapendaga sana kusaidia watu namna hiyo. Kuna muda mpaka unakuaga kama kichaa tu, unajisahau kabisa kujali hata wewe mwenyewe. Unajua tuliobahatika kuishi katika mazingira mazuri ni ngumu sana kuweza kuelewa maisha ambayo wanapitia baadhi ya familia. Nilibahatika kupita likizo moja hivi nikiwa na babangu maeneo ya jiji la Dodoma huko. Ni mji mzuri sana lakini una watu wengi wanaoishi kwenye maisha magumu mno. Kuna ombaomba wengi sana, wengine wakiwa hawana hata nguo moja ya kuvaa. Mtu anashindia uji kikombe kimoja tu mpaka kesho yake bila kula kingine chochote kile. Uji wenyewe ukiwa hauna hata sukari. Iliniuma sana nilivyokuwa namuona mtu mdogo hivi ambaye alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana akiwa anakula mabaki ya jalalani. Sasa wewe fikiria, sisi tunachagua vitu vya kula huku vingine tukiwa tunavitupa, lakini kuna watu kwao hata mlo mmoja tu wanaupigia magoti kuweza kupata. Ilikuwa ni maneno ya kijana mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama Jackson Aaron akiwa anaongea na rafiki yake James Thompson. Walikuwa ni wanafunzi wa shule kubwa sana ya Feza Boys, wakiwa wanatokea kwenye familia zilizokuwa zina ukwasi wa pesa, lakini James kwao hakuwa na uwezo mkubwa sana kihivyo kama ilivyokuwa kwa Jackson. Babake alikuwa ni mtu mwenye pesa sana. Aliongea maneno hayo kwa uchungu sana wakiwa wametoka darasani kusoma majira ya usiku, wakiwa wanaelekea kwenye mitihani ya mwisho ya kidato cha sita. Wawili hawa walijuana wakiwa kidato cha tano, walizoeana sana, aliyopelekea kuja kuwa marafiki wakubwa mno. Leo kila mtu alikuwa anatoa ya moyoni kuhusu ndoto zake alizokuwa anazifikiria kutimiza hapo kwa baadaye. Ndugu yangu, huwaga nakupenda tu hapo yani. Na ndio maana sijawahi kabisa kujutia kabisa kukufahamu. Una moyo wa kipekee sana, yani Mungu akusaidie katika hilo. Mimi naendelea kupambana tu na ndoto zangu za kuja kuwa mwanasiasa mkubwa na bora sana kwenye nchi hii. Najua ipo siku tutatimiza ndoto zetu. James aliweza kuelezea mipango yake ya kuwa mwanasiasa mkubwa sana. Na wewe na siasa ise, naona kabisa kwamba unataka uje uanze kutupitishia sheria unazozipenda mwenyewe. Maana nakijua vizuri sana kichwa chako rafiki yangu. Jackson alimtania rafiki yake huyo wakiwa ni watu wenye furaha sana, wakaelekeza kulala. Walifanikiwa kumaliza masomo yao na kwenda kujiunga chuo pamoja. Huko ndiko kila mtu alikwenda kuanza kuishi ndoto zake. James Thompson alijiingiza taratibu kwenye siasa huku Jackson akianza kujiwekeza kwenye biashara mbalimbali. Katika harakati zao zote za utafutaji walikuwa ni watu ambao walikuwa wanashirikiana sana na hawakuwahi kabisa kuachana. Walimaliza masomo yao ya chuo, kila mtu rasmi akajiingiza zaidi sehemu aliyokuwa anaona kwamba atatimiza ndoto zake. James Thompson jina lake lilianza kuvuma sana hasa kutokana na sera zake kama kijana, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupita kutokana na aina wapinzani aliyokuwa anapambana nao. Da, rafiki yangu, siasa ni ngumu sana tofauti na unavyoweza kuifikiria unapokuwa upo nje. Thompson alikuwa anaongea na rafiki yake wa siku nyingi sana wakiwa hapo kwenye moja kati ya hoteli kubwa maeneo ya Mbezi Beach. Lakini ndicho kitu ambacho unachokipenda, kwa hiyo hauna namna zaidi ya kupambana nacho. Unajua shida inayowafanya wanasiasa wengi wanafeli kwenye harakati zenu hizo, hamjui namna ya kuweza kuishi na wananchi. Jackson alielezea huku akiwa anashushia juisi za baridi. Hatujui kivipi? Aliuliza akiwa na hamu ya kujua rafiki yake alikuwa akimaanisha kitu gani mpaka amwambie hivyo. Kwenye kichwa chako, kabla hata haujaingia kwenye siasa, ulipaswa ujue kwamba wewe maisha yako muda wote yatakuwa yanategemea watu ambao ndo wananchi wanaokuwa wanakupigia kura. Kwa hiyo unapaswa uzishinde kwanza nafsi zao ili ziweke mawazo kwako kwa kupime kama unawafaa. Unaweza kujiendelea na maisha kwa sasa, kuwekeza kwa watu kwanza kabla hujaanza kushindana na wapinzani wako. Kumbuka kwamba mpinzani wako sio mtu wa kuweza kukupigia kula zaidi, yeye anatetea tu maslahi yake. Jackson alimuelewesha vizuri rafiki yake huyo aweze kuzichanga data zake upya kuwekeza kwa watu. Nadhani ungelikuwa ni mwanasiasa, hakuna mtu ambaye angeweza kuweza kushindana na wewe. Unawaza mbali sana. Lakini hata hivyo inahitajika pesa nyingi sana ili kuweza kuwekeza kwa hao watu. Thompson alikuwa anafurahia sana ushauri wa rafiki yake, lakini alikuja kunyong'onyea baada ya kukumbuka kwamba hayo yote yanahitaji pesa nyingi sana kuweza kuyakamilisha. Kuhusu pesa usijali, sio tatizo hilo, nitalishughulikia tu mwenyewe. Wewe andaa tu mipango yako mizuri, halafu utanipa mrejesho nianze kazi yako. Ila kuna vitu viwili ambavyo unapaswa kuweza kuvizingatia sana na uviweke akilini.
Kwanza sitaki pesa zangu ninazokuwa nazitoa zije kutumika kutesa wananchi, maana utanifanya nisikutambue tena kama rafiki yangu tuliyekuwa tumetoka mbali sana. Cha mwisho, sitaki kabisa familia yangu ihusishwe na uwepo wako kwenye siasa, yani nataka iwe mbali sana na haya mambo. Naijua vizuri sana michezo ya siasa inaweza kabisa kuingiza familia yangu kwenye hali ya hatari mno. Nitakupatia chochote unachokuwa unakihitaji, ila mimi najiweka pembeni kabisa juu ya hili. Sitaki kabisa nijulikane kama na kupatia misaada. Hata kukutana kwetu sasa hivi itakuwa ni kwa siri mno, sio kila muda. Nahitaji familia yangu iwe salama. Jackson aliongea huku akiwa anampungia mkono rafiki yake huyo wa damu. Hapo ndipo rasmi James Thompson alipoanza kuvuma kila sehemu kwa sababu ya pesa ya kuwashawishi wananchi ilikuwepo. Kwanza hiyo ilimfanya aonekanike ni kiongozi asiyekuwa na njaa ya madaraka kwa sababu pesa kwake haikuwa tatizo. Miaka kadhaa mbele alikuwa amefanikiwa kuweza kukibeba kiti cha urais nchini Tanzania kwa msaada mkubwa sana wa Jackson aliyekuwa kama kivuli, kwani hakutaka kabisa kufahamika zaidi tu. Walimjua watu wachache wa karibu na rais waliokuwa wanaelewa mchango wa mtu huyo kwenye hayo maendeleo. Hii ndio sababu familia ya Jackson Aaron, hususan mtoto wake Calvin, hakuwahi kabisa kujua uhusiano uliokuwepo kati ya rais na babake. Mheshimiwa Rais alivuta pumzi ndefu sana baada ya kutoka kwenye kumbukumbu ndefu sana ambayo ilikuwa imemrudisha miaka mingi iliyopita, wakati yupo na rafiki yake huyo waliokuwa wanapendana sana na kusaidiana kwa kila hali, lakini leo hii hakuwa kwenye uso wa dunia tena. Kilichokuwa kinamuuma ni kushindwa kabisa kumsaidia mtoto wa rafiki yake huyo ambaye ajabu kwa sasa hivi ndiye mtu ambaye alikuwa anafanya mauaji ya kutisha sana, na sheria ilikuwa ilishaanza kumsakaba mtu huyu kwa udi na uvumba. Inatakiwa nikutane na huyu mtoto haraka sana. Aliongea huku akiwa anaingia zake ndani, muda ulikuwa umeenda sana. Upande mwingine wa simulizi, Kevin alikuwa bado hayaamini macho yake. Alizani kwamba yatakuwa yanamdanganya, pengine alizani kwamba ilikuwa ni ndoto ya kutisha, huenda angeshtuka usingizini, lakini haikuwa hivyo. Kila kitu kilikuwa ni cha kweli kabisa. Midomo yake ilikuwa ni mizito sana kutamka chochote kile mbele ya mtu huyo. Aliweza kumuona mbele yake. Hali kadhalika kwa mtu huyo naye pia ilikuwa hiyo taharuki mno kuweza kumuona mwanaume huyo maeneo hayo. Aliyekuwa mbele ya Kevin alikuwa ni mwanamke aliyemhusudu mno kwenye maisha yake. Ni mwanamke aliyekuwa amemfanya ahisi dunia ni nzuri sana kuishi pale anapokuwepo karibu yake. Alimpenda mno mwanamke huyu. Ilikuwa imepita miaka 3 sasa tangu aweze kumtia machoni mrembo huyu ambaye asili yake ilikuwa ni katika nchi ya Marekani. Huyu alikuwa ni mrembo Jacqueline. Jacqueline wakati huo alikuwa akitilisha machozi kama mvua huku akimkimbilia mwanaume na kumkumbatia kwa nguvu sana mwilini. Kevin bado alikuwa ameduaa tu, hakuwa anaamini kama kweli ni uhalisia wenyewe, kwa sababu ni mtu ambaye alimtafuta mno. Ajabu, kumbe muda wote yupo hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Tegeta, tena akiwa ni mzima wa afya kabisa. Kevin alinyanyua mdomo wake kwa mara ya kwanza kabisa na kumuuliza, umeolewa? Jacqueline alijitoa mwilini mwa Kevin na kujibu kwa kichwa akimaanisha kwamba alikuwa hajaolewa. Kwa nini ulifanya haya? Kevin akamuuliza tena huku akiwa anamkazia macho. Basi ikambidi Jackie amchukue Kevin mpaka ndani ya nyumba hiyo, mpaka kwenye sebule moja ya kisasa sana kupita maelezo. Bibia huku akiendelea kutoa machozi alifungua mdomo wake kwa mara ya kwanza. Nilivyokupata wewe, niliamini kwamba nimepata mume wa maisha yangu, ndo sababu nilikupatia upendo wangu wote. Nilitamani niwe mwanamke wa pekee sana wa kuweza kuyatibu maradhi ya moyo wako, ili popote pale uendapo uwe unaniona mimi tu. Haya yote niliyafanya kwa zaidi ya 100%. Lakini ndoto zangu zilikuja kuyeyuka na babangu aitwaye Haruto Hina Taharu. Mzee wangu hajanizae, lakini ndiye baba ninayemtambua hapa duniani kwangu. Ananipa kila ninachokuwa nakihitaji kwa muda wote ule, hata kiwe ni cha gharama kiasi gani. Ni mzazi wa kipekee sana kwangu, kwa hiyo huwaga ninamsikiliza kuliko ninavyokuwa namsikiliza binadamu yoyote yule. Miaka mitatu iliyopita, siku moja nikiwa nipo chuo, nakumbuka tulipanga usiku ule mimi na wewe tutoke pamoja na tukalale huko pamoja. Huo ndo usiku ulionifanya mimi nikaishi kwa kulaumu sana moyo wangu. Babangu ni jasusi mkubwa sana ambaye anatafutwa kila kona ya dunia ili viongozi wakubwa wamtumie kwa manufaa yao, na yeye amekuwa akipingana sana na hicho kitu, na ndicho ambacho ndio sababu ya kuweza kunileta mimi kuja kusoma Tanzania ambako ndiko nilikuwa nimekuja kukutana na wewe. Siku ile majira ya jioni nikiwa naelekea kujiandaa ili nije kuonana na wewe, wakati nikiwa natoka tu nje ya chuo, nilishangaa namuona baba kwenye gari akionekanika kunisubiri kwa hamu sana. Nikashtuka na niliogopa mno, kwani haikuwa kawaida yake kutoka Japan na kuja Tanzania bila kuniambia. Kwa hiyo nikahisi huenda kutakuwa kuna tatizo.
Nilipanda kwenye gari na kuondoka naye mahali pale mpaka kwenye hii nyumba ambayo kwa wakati ule kwangu ilikuwa ni ngeni kabisa na sikujua kabisa kanileta kuja kufanya nini. Daddy, tunafanya nini hapa na kwa nini umekuja Tanzania ghafla sana namna hii? Nikamuuliza kwa mshangao sana kwa sababu nilikuwa naogopa sana moyoni. I'm sorry my daughter, I have to do this. Akamaanisha kwamba samahani binti yangu, lazima nifanye hivi. Nadhani naelewa ni kazi gani ambayo nilikuwa ninaifanya ndo sababu ya kuweza kuleta Tanzania kwa kigezo cha kudai kwamba umekuja kusoma wakati aliwe ni msomi mkubwa tu. Kwa hali ya kawaida inaweza kuwa kama kitu cha kushangaza kukuleta huku, lakini niliona kwamba ndo sehemu sahihi sana ya wewe kuweza kuishi kwa amani. Kumbuka kwamba wewe ndio tumaini langu la pekee kabisa kwenye maisha yangu mimi. Ndio baba, hilo nilijua, lakini bado hujanijibu swali langu vizuri. Kwa nini umekuja ghafla hivi? Nahitaji kuanzia leo usiendelee na chuo tena. Alinijibu kiufupi mzee wangu. Kwa nini imekuwa ghafla hivi? Niliuliza huku nikiwa nimehamaki. Sogea binti yangu, akiwa ananikumbatia. Dunia sasa hivi imebadilika sana mwanangu. Kila mtu anajali maslahi yake tu bila hata kujali kuhusu usalama wa watu wengine. Mimi natafutwa sana kuliko hata pesa inavyotafutwa. Sio kwamba eti nina makosa mpaka eti nitafutwe, hapana, lakini kuna baadhi tu ya watu wanahitaji wanipate ili wanitumie kuweza kujinufaisha, kitu ambacho siwezi kabisa ukifanya kwa sababu naweza kuyaumiza maisha ya watu wengi sana wasiokuwa na hatia yoyote ile. Kuna walinzi wa siri sana ambao nimewaweka ili waweze kuhakikisha kwamba usalama wako popote pale unapokuwa kuwepo. Hawa watu wameanza kuona dalili za baadhi ya watu kutaka kukuchunguza ili wakujue kiundani. Sasa hicho ni kitu cha hatari mno, kwa sababu kama wakikujua tu wataweza kukutumia wewe kama ngao ya mimi kuweza kuwafanyia kazi zao kiwepesi sana. Na pia nimepata taarifa kwamba umenitafutia mkwe. Yaani baba akiwa anatabasamu. Nimemuona ni kijana mzuri sana, lakini kuanzia leo yule kijana haupaswi kabisa kumuona tena mwanangu. Mzee wangu aliongea yale maneno kiwepesi kupita kiasi bila hata kuwaza kama mimi ningeachukulia vipi. Sitaki kujua umemjua vipi, ila swala la kusema kuacha kumuona huyu mwanaume mimi siwezi kabisa, nampenda sana. Nilia sana mbele ya babangu huyo wa kunilea. Huyo kijana kama utaendelea kumuona basi mapema sana anaenda kupotea kwenye uso wa dunia, kwa sababu ukigundulika tu wataanza kuanza na watu wako wa karibu, na mtu wako wa karibu hapa Tanzania ni huyo mpenzi wako pamoja na familia yake. Hao ndio watapata matatizo makubwa sana kwa ajili yako wewe. Mimi sikulazimishi juu ya hilo, na najua ni kiasi gani ambavyo unavyojisikia kukaa mbali na huyo mtu wako ambaye unampenda, ila kama unampenda kweli unaweza kumlinda kwa kufanya hivyo. Maneno ya babangu kilikuwa ni kama kisu kikali sana kilichokuwa kikinichoma moyo wangu vibaya mno. Nililia na kuumia sana, lakini hiyo haikubadilisha uhalisia kwamba mimi sikupaswa kabisa kuja kuonana naye tena. Maisha yangu ya shida yalianzia hapo. Kazi yangu ikawa ni kucheza na kompyuta tu ndani, na ndicho kitu ambacho nilichokuwa nimekisomea tangu nikiwa binti mdogo. Kwa najua kompyuta kuliko hata ninavyojua jina langu. Jacqueline alimaliza story yake iliyomfanya akae mbali na mwanaume huyo kwa zaidi ya miaka 3 huku akiwa analia kwa hisia sana. Kevin akanyanyuka alipokuwa amekaa kisha akamfuata Jacqueline na kumkumbatia kwa hisia kubwa sana. Nimekusubiri kwa miaka 3 sasa, lakini moyo wangu haukukata tamaa. Nilijaribu kuweza kusahau japo nianze maisha ya furaha, lakini nikashindwa kabisa. Miaka 2 iliyopita niliwapoteza wazazi wangu wote wawili ambao waliuawa kikatili sana. Ule ndio muda ambao nilikuwa natamani sana uwepo wako kuliko hata wowote ule kwenye maisha yangu. Ila ulikuwa uko mbali sana kiasi kwamba usingeweza kabisa hata kusikia kilio changu. Nilikuwa mpweke sana. Nimepitia wakati mgumu sana. Kumbe malikia wangu upo huku. Kevin akaongea kwa hisia sana huku akiwa anamkumbatia tena mwanamke wake huyo. Pole sana mume wangu. Walikumbatiana kwa furaha sana, utadhani kwamba ni watu ambao siku zao zote walikuwa kwa pamoja. Mapenzi waga ni matamu sana pale wapendanao wanapoamua kuzipotezea kabisa tofauti zao na kuziacha hisia za mapenzi ziongee kwa niaba ya mioyo yao. Hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Ni maneno ambayo niliwahi kuambiwa na babu yangu. Siku moja hivi wakati nikiwa nipo chumbani kwake, tukiwa tunapata mtindi safi sana, na ndicho kilichokuwa kinatokea kwa wawili hawa. Aliamini mwanamke huyu kwa sasa anaenda kuichukua nafasi mamake kwake. Ikabidi wakae chini sasa. Kevin akamsimulia kila kitu kuanzia siku ya kwanza matatizo yake, jinsi alivyoweza kusaidiwa na Master Haru mpaka anarudi Tanzania kwa mara nyingine tena. Babangu umejuana naye vipi? Jacqueline alishangaa sana mtu huyo kusema kwamba aliyekuwa amemsaidia ni babake. Mimi mwenyewe sikuwahi kabisa kumjua kabla mpaka siku niliyokuwa nimekuja kukutana naye na akanieleza uhalisia wote.
Wewe babako huyo ni rafiki wa babangu kwa miaka mingi sana kabla hata babangu hajaweza kuwa na familia, na waliwekeana ahadi kwamba kama kuna kitu kitatokea basi yeye ndiye mtu ambaye atanipa uangalizi, na ndio maana mzee wangu kauli yake ya mwisho alinitaka niende kwa mtu huyo kuweza kupata msaada. Amefanya kazi kubwa sana ya kuweza kunitengeneza. Kwa sasa hivi nimekuwa ni moja kati ya viumbe vya hatari sana kuweza kuishi kwenye uso wa dunia ninapoamua kubadilika. Kevin alielezea historia yake. Kumbe ndo maana baba alikuwa amenitaka nikae mbali na mtu huyo kwa kuogopa kwamba angepata matatizo. Ina maana kwamba alikuwa anamjua tangu zamani sana. Bibi alikuwa anajiwazia tu kichwani peke yake tu, kisha kauliza, usiniambie mauaji nayoyasikia watu wanauawa kikatili sana ni wewe ndio ambaye unahusika na yote. Sina namna ya kufanya, nimeshakula kiapo kwa yeyote yule aliyehusika na haya. Hatopona mtu, ndipo nitakapoweza kupumzika kwa amani nje, na hivyo ni bora kabisa nife mimi. Mwanaume alijibu kwa ujasiri sana, lakini kitu hicho kiliweza kumuumiza sana Jacqueline kuona mtu ambaye alikuwa akimpenda hajali chochote kuhusu maisha yake. Unaweza kuacha ili lipite ili tuende mbali na hapa tukaishi wote. Jacqueline akaongea huku akiwa amemjikatia tamaa kabisa kufuatia kauli ya mwanaume huyo alivyoitamka mwanzo, lakini alipigwa jicho kali sana ambalo hata yeye mwenyewe alijishtukia na kuangalia pembeni. Nilikula kiapo mbele ya miili ya wazazi wangu, hata mwalimu wangu alinipa baraka zake pia. Ningeweza kuachana na hilo kama tu nisingeutumia upanga ule niliokuwa nimekabidhiwa, lakini bahati mbaya sana ule upanga ulishaonja damu, hivyo haiwezekani kabisa kuweza kuacha hiki kitu. Ni labda tu kiishe au mimi ndio nife, vinginevyo damu itamwagika sana. Kelvin alijibu huku akiwa anamrushia mlembo huyo flashi, kwani mwanaume alikuwa serious sana baada ya mlembo huyo kujaribu kumshawishi aache hicho kitu alichokuwa anaendelea nacho. Jacqueline hakuwa mbishi, alimchukua Kevin wakaenda kwenye chumba chake kubwa cha kulala. Alibonyeza pembeni mwa kitanda na kuweka nywila zilizokuwa zinabadilika kwa kasi sana pamoja na kutumia jicho lake. Chini palifunguka na kulikuwa kuna ngazi ya kushuka chini. Kevin akabaki akiwa ametoa macho tu kwa hali aliyokuwa anaiona hapo. Ilimfanya mheshimu mwanamke huyu kwani hakuwa na wa kawaida kama yeye alivyokuwa anamchukulia. Walifika chini kabisa na juu palijifunga. Mbele yao kulikuwa kuna chumba kikubwa kilichokuwa kama maabara nzuri sana, lakini ndani yake kulikuwa kuna makompyuta ya kisasa mno. Jacqueline alibonyeza kwenye kioo kimoja na kompyuta zote zikawaka, ikiwemo kubwa moja ambayo ndio ilikuwa ikitumika kuongozea zingine. Umewezaje kufanya mambo ndani ya nchi hii na vyombo vya sheria visiweze kujua? Kevin alikuwa anauliza huku akiwa anashangaa na kuketi kwenye moja kati ya sofa nzuri sana ndani humo, ambapo kwa mbele yake kulikuwa kuna chumba ambako ndani yake kulikuwa kuna kitanda kizuri sana, friji pamoja na skrini ya kawaida ukutani na nguo za kike. Pesa ni kitu cha hatari sana kwenye maisha ya babangu. Haya mambo yote anayafanya babangu ambaye waga anatumia pesa nyingi sana kuweza kufanya nipate kila ninachokuwa nakitaka. Ni vitu vichache sana ambavyo pesa haiwezi kabisa kununua. Kikubwa zaidi ni uhai tu pekee, lakini kwa wanadamu wananunulika kiwepesi sana ukiwa na pesa, na ndio maana hivi vitu vinatoka nje na kuingizwa nchini kwa urahisi sana kwa sababu ya pesa tu. Jacqueline akajibu swali huku akiwa anaweka flash kwenye kompyuta yake. Kevin alisikitika sana kuona jambo hilo kwa mwanamke ambaye alikuwa akimchukulia poa sana. Kwa hiyo wewe ndiye Evada? Aliuliza huku macho yake yote akiwa hapo kwenye screen. Ndio. Hilo ni jina ambalo baba alinipatia kulitumia nikiwa niko Tanzania. Jacqueline wakati alikuwa akiendelea kutumia kodi zake za siri ili kuweza kufungua mafaili ya flash hiyo ambayo yalikuwa na vizuizi vingi sana. Kule mtoto wa nyoka ni nyoka tu, na haiwezi kabisa kutokea kwa kuku. Kevin alitamka chini chini bila hata kusikika. Dakika moja ya kuhesabu flash hiyo ilikuwa imefunguka, na mbele ya skrini kubwa kulikuwa kuna picha ya mwanaume mmoja wa Kiarabu mwenye mwili uliokuwa umeshiba sana. Pembeni yake kulikuwa na jina Ahmed Abdurazaki. Huyu ndiye mtu ambaye alikuwa anatakiwa akakutana naye gerezani ili aweze kumpata kaka yake atakayempa mwelekeo wa kumpata mlengo wake kamili, baada ya kuzubaishwa kwa muda mrefu akijua kama Fabian Deko ndo mhusika, kumbe alikuwa ni mtumishi tu. Ana miaka 27 pekee. Kwa wamezaliwa sita, lakini walio hai mpaka sasa hivi ni wawili tu, yeye na mwenzake ambaye kwenye picha kulikuwa kuna kivuli tu bila jina. Mtu huyu muda mwingi ameishi sana kwenye kambi za kigaidi na ameua watu wengi sana, kwa hivyo kwake mauaji alishazoea na ni mtu hatari kupita kiasi unapokuwa uko naye karibu. Ana miaka 3 sasa tangu afungwe na taarifa zake ni za siri mno kuzipata kwa sababu wengi wanajua kwamba amekufa tayari. Wote wawili asili yao ni Saudi Arabia na wote wako Tanzania. Kesi yake iliyomfanya mpaka sasa hivi yupo ndani ni kosa lililokuwa limesemekana kuwa la kigaidi baada ya kuua watu 500 kwa kutumia mabomu pamoja na gesi. Alikubali makosa yake yeye mwenyewe, lakini hakuna alichokuwa amefanywa mtu huyu. Anategemea kutoka gerezani humo baada ya miaka miwili. Ni maelezo mafupi, lakini alikuwa na ujumbe wa kuweza kutosheleza kabisa kumwelezea mwanaume huyo wa Kiarabu Ahmed Abdulrazaki. Kwa mbele kulikuwa kuna video zake mbili. Moja ilikuwa ikimuonesha namna alivyokuwa akipambana na wanajeshi 10 kutoka jeshi la kujenga taifa ambao aliwaua kikatili mno, na ya pili ilikuwa ikimuonesha akiwa ameshika kisu akichinja wanawake watano na watoto 10 mmoja mmoja mpaka wote walipokuwa wameisha. Ilikuwa video ya kusisimua mno ambayo ilimfanya Kevin afumbe macho kwa hasira. Ilimuuma sana kuona watoto wadogo wanauawa kikatili sana na hiyo pamoja na wanawake, huku na yeye alikuwa anafanya kionekanika kufurahia sana alichokuwa anakifanya. Jacqueline alikuwa anaogopa sana kwa alichokuwa anakiona mbele yake, ikambidi kuuliza kwa wasiwasi sana. Ina maana ndo hawa watu ambao unaowatafuta? Wako wengi sana. Huyo mbona wa kawaida mno huyo? Mwanaume aliongea huku akiwa na tabasamu kumtoa wasiwasi bibie. Hapana Kevin, usifanye hivyo kwa hawa watu, wanaonekanika ni watu hatari sana, hawana hata ubinadamu ndani yao. Jacqueline alikuwa akimuomba Kelvin huku akiwa amepiga magoti. Hali aliyoiona kwa mtu huyo kwenye hizo video ilimtisha kupita kiasi. Kevin alimshika akamnyanyua baada ya kumkumbatia na kumwambia kwa utaratibu mkubwa sana. Ungelikuwa umewahi kuniona japo mara moja tu nikiwa nabadilika, basi usingekuja hata siku moja kumwogopa mtoto mdogo kama huyo uliyemuona akiwa anafanya mauaji. Bado ni mlaini sana, mikono yake sina imani kama anaweza kunigusa hata unywele wangu mmoja. Anaua kikatili la anaonekanika bado ana nafsi ya uoga ndani yake. Inawezekana anafanya hivyo kwa sababu tu ameshazoea kufanya hivyo. Mwanaume alikuwa anamtoa wasiwasi bibie, kisha akampiga busu zito sana la mdomo ambalo likamfanya mwanamke huyu mwili wake usisimke mno. Binadamu unapokuwa unagusana mwili au ukiwa uko hatua chache na mtu unayempenda sana, mwili wako unapokea mabadiliko haraka sana. Ndicho kilichokuwa kinawakuta watu hawa, mioyo yao ilianza kuenda kasi sana. Wakajikuta wakiwa wameingia kwenye mapenzi mazito mno. Chumba cha mtu kulala hakikuwa mbali na mahali walipokuwa, walikokotana mpaka huko. Mashuka yaliweza kupata shida sana usiku huo kwa kuweza kushuhudia mechi kali sana kati ya wapendanao wawili waliokuwa wamepotezana kwa muda mrefu mno. Iliwachukua masaa 5 kuweza kumaliza mtanange huo ambao ulimfanya kila mmoja wao achoke sana kiasi kwamba walipitiwa na usingizi mzito mno. Wa kwanza kuamka alikuwa ni Kevin majira ya asubuhi. Alinyanyuka na kumwangalia mwanamke aliyekuwa yuko amelala pembeni yake. Alitabasamu sana na kumpiga busu la paji la uso mwanamke huyo kwa namna jinsi alivyokuwa akimpenda kwa uzuri wake uliokuwa haumchoshi kumtizama. Akaamua kunyanyuka ili apate hata maji ya kunywa kwenye friji, lakini hakupewa nafasi hiyo. Alivutwa na mlembo huyo kwa nguvu sana. Alijikuta akiwa amedondokea kitandani tena, hali iliyokuwa imewapelekea kucheza fainali nyingine asubuhi hiyo mpaka pale walipokuwa wanahisi kwamba nafsi zao zimeridhika. Siku nzima walishinda pamoja humo ndani. Hii ilimfanya mwanamke huyu afurahi sana kwa namna jinsi alivyokuwa anadekezwa. Hakutamani tokee tena akampoteza Calvin, binadamu aliyekuwa amemchagua miaka mingi sana iliyopita kumfanya kuwa baba wa familia yake. Mida ya jioni Kevin alikuwa anamwaga mwanamke huyo ambaye alikuwa analia akiwa ameshikilia shati Kevin, kwani hakutaka kabisa aondoke, aliogopa anaweza kumpoteza jumla na asirudi tena kwenye maisha yake. Usifanye hivyo tafadhali, naomba ubaki na mimi. Kevin akaendelea kulia, natamani ni kuahidi kukupa maisha ya furaha, lakini kwa bahati mbaya nimechelewa sana kukufanyia hivyo. Kwa sasa hivi mimi sio binadamu ambaye naweza kumwahidi mwanamke furaha, kwa sababu ninakatiza kwenye njia za hatari mno ambazo zinaweza zikachukua maisha yangu kwa sekunde yote ile. Maisha yangu yapo katikati ya mstari wa kifo, kwa sababu kuna watu ambao wanatamani mimi nife haraka sana kuliko hata wanavyopambana na njaa, na ndio hao ambao mimi nina shida nao sana. Kama utaamua kunisubiri sawa, weka imani kwamba ipo siku nitarudi. Kevin raundi hii aliongea kwa msisitizo akiwa anaelekea nje ya geti ambako ndiko aliliacha gari lake tangu jana alipokuwa amefika mahali hapo. Jacqueline alikaa chini alilia sana, lakini haikubadilisha uhalisia wa msimamo wa mwanaume ambaye hakuruhusu mapenzi ya mtawale sana kiasi cha kumsaulisha kazi nzito iliyokuwa mbele yake. Saa 7 za usiku ndani ya kigogo katika kambi ya The Red Squad walikuwa wamekaa watu 7 kwenye gogo nje ya nyumba hiyo iliyokuwa ndogo sana kimuonekano, lakini ndani yake kulikuwa kuna handaki kubwa mno lililokuwa limetengenezwa kisasa, wakionekanika kumsubiri mtu. Ni kweli dakika mbili mbele alionekanika mwanaume akiwa amevaa suti moja safi sana. Ukimwona ongezani pengine alikuwa ni manager wa benki moja kubwa sana. Alipendeza mno, kitu kilichompelekea Madam Luciana Mwaifupa kumeza mate kwa shida. Waliokuwa hapo hao 7 walikuwa ni The Red Squad pamoja na makomando wengine wawili, Victor na Alex. Wote walikuwa wakiusubiri kwa hamu ujio wa mtu huyo ambaye hakuwa na wasiwasi wowote na mikono yake alikuwa ameweka mifukoni bila hata shida. Kwa namna ulivyo na muonekano wako, ungekuwa mfanyabiashara ungevutia watu wengi sana kwenye biashara zako, lakini bahati mbaya sana umedumbukia kwenye dunia ya ukatili sana usioendana kabisa tena sura yako jinsi unavyojielezea. Kevin akiwa amesimama hapo alisikia sauti ikiunguruma nyuma yake. Hakuwa na papara, akageuka taratibu kabisa na kugundua mtu ambaye alikuwa nyuma yake alikuwa ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, ndiye ambaye alikuwa ameongea maneno hayo. Na mengi sana kuongea na wewe, ila nadhani huyo binti alikupa maagizo yangu, najua ndo sababu uko hapa. Kwa hiyo kilichonileta hapa sio kujadiliana nini napaswa kufanya. Mimi bado nina mazungumzo marefu sana na wewe. Hatujamalizana, hilo tutamalizana siku nyingine. Kwa sasa hivi nikutanisha na rais, nina muda mchache sana kwa sababu nisipokutana naye sasa hivi inaweza kuwa ni hatari sana kwake. Kevin akaongea akiwa anaangalia saa yake. Hii iliwashtua wote pale, hata Kasisi Chacha mwenyewe, japo hakutaka kuonesha huo udhaifu wake mbele ya vijana wake. Kauli ya kusema kwamba rais anaweza kuwa kwenye hatari, halafu kauli inatoka kwa raia wa kawaida tu yani. Kijana, umefika hatua hadi kuyatishia maisha ya rais. Unajua kinachoweza kukuta? Usilazimishe kwa kuwa mapema ukiwa bado mdogo sana. Aliongea akiwa amekaza sura. Haikuwa rahisi sana mwananchi wa kawaida mtaani unaongelea usalama wa rais mbele ya kiongozi mkuu wa usalama wa nchi. Ni kama vile kuchochea tanuru la kujiulia mwenyewe. Ila mzee huyu alijitahidi sana kuficha hasira yake, kwani alikuwa hataki kabisa kwenda kinyume na maagizo aliyokuwa amepewa na rais. Mzee wangu, umeishi sana lakini bado unaonekana kwamba hii nchi hauijui vizuri hata kidogo, japo wewe ndiye unahakikisha usalama wake. Kuna mambo mengi mno ambayo yanaendelea na huelewi, kwa hiyo ni vyema kabisa kama ukiwatuma au vijana wako kuweza kushughulikia hayo mambo ya hatari kwa usalama wa nchi kuliko hata kupoteza nguvu zenu kuhangaika na watu wasiokuwa hata na hatia yote ile. Maneno ya Kevin yalimshangaza kila mtu mahali pale, lakini hakuna ambaye alikuwa ameelewa kwamba mwanamume huyo alikuwa anamaanisha nini. Twende, maana mheshimiwa anakusubiri. Sauti ya mzee Kasisi Chacha ilimfanya Kevin atabasamu baada ya kujua swala lake la kukutana na rais wa nchi ya Tanzania lilikuwa limefanikiwa kwa 100%. Aliweka vyema tai yake ya suti na wakati akiwa anaingia kwenye gari ambayo ilikuwa imepakiwa pembeni mahali hapo, japo alikuwa makini sana kwani hakuwahi kabisa kuwa na imani na watu hawa wa usalama hata siku moja. Mzee Kasisi alikuwa akiendesha mwenyewe na alitoa gari kwa kasi sana mahali hapo. Basi upande mwingine wa simulizi, huku ni Upanga kwenye nyumba namba 955 ndipo gari ilipoenda kukomea. Ilifunguliwa geti na wanaume wawili waliokuwa wamevalia nguo za kikomando. Mwanaume alijua tu hapo kuna ulinzi mkali sana, kumaanisha kwamba mheshimiwa rais alikuwa yuko ndani mahali hapo. Gari kama imepakiwa akakashuka na mzee Kasisi alimuongoza Kevin mpaka geti la pili, nalo lilikuwa na ulinzi japo kwenyewe walikuwa kwa nne. Wakakutana na nyumba kubwa yenye ghorofa moja ambayo ilikuwa ni ya kifahari sana. Walizunguka kwa nyuma walikokutana na watu sita wakiwa wamevaa suti nyeusi na vifaa vya mawasiliano masikioni, ila mmoja wao alikuwa amevaa nguo za jeshi na alikuwa na nyota nyingi sana kwenye mabega yake pamoja na kifuani. Kevin akaelewa tu kwamba mtu huyo lazima alikuwa ni mlinzi mkuu wa mheshimiwa rais. Walikuja ili kumkagua, lakini mzee Kasisi aliwazuia na kuambia kwamba huyo alikuwa ni mgeni maalum wa rais. Hakuwa na namna zaidi ya kuweza kumpisha kwa sababu alikuwa na mheshimu mno mzee huyo na kumwamini sana, kwani muda mwingi alikuwa yupo karibu na mheshimiwa rais. Kwa mbele kidogo kulikuwa kuna bustani nzuri sana ya kuvutia. Ilikuwa ni usiku, lakini bado uzuri wake ulikuwa unaonekanika vyema sana, hasa baada ya kupamba na swimming pool nzuri sana ambayo ilikuwa ipo katikati ya bustani hiyo. Pembeni yake ndipo alipokuwa amekaa mheshimiwa rais wa nchi ya Tanzania akiwa na kanzu ndefu ya kulalia, akiendelea kupata kahawa taratibu sana, ikiwa ndicho kitu alichokuwa anakipenda sana majira ya usiku.
Mzee Kasisi baada ya kufika hapo hakuwa na imani kabisa na Kevin, lakini rais alimuomba hawapishe kwani alikuwa akihitaji kuongea wakiwa kwa wawili tu pekee. Shikamoo mzee. Ilikuwa ni salamu ya Kevin kwa rais wake huku akiwa anainamisha kichwa kwa heshima. Marhaba mwanangu. Una miaka mingapi? 24. Maskini bado ni mdogo sana. Miaka zaidi ya 25 iliyopita, muda kama huu hususani siku za weekend, ningelikuwa nipo na rafiki yangu sehemu tukiwa tuna enjoy. Alikuwa hapendi kabisa kulala mtu yule. Alitamani usiku wa manane akesha akifanya kazi, lakini kwa bahati mbaya sana sitaweza kumuona tena akiwa juu ya uso wa dunia hii. Rais alitulia kisha kama amepiga funda la chai. Jackson Aaron ni binadamu pekee aliyebahatika sana kuweza kufaidi uwepo wake ulimwenguni hapa. Amenipa maisha na kunifanya niheshimike duniani kote kwa akili yake na pesa zake mwenyewe. Rais aliongea kwa uchungu kidogo akijitahidi kuyazuia machozi kwa kitambaa safi sana. Kevin akashtuka, inakuwaje mtu huyu amtaje babake mzazi alafu aanze kulia? Mzee, samahani, babangu anahusika vipi na wewe kulia? Sijaelewa unamaanisha nini? Wewe bado ni mdogo sana mwanangu. Ni ngumu sana kuweza kuielewa hii dunia jinsi ilivyo. Babako ni rafiki yangu wa damu tangu tukiwa kidato cha 5 mpaka siku anakufa, ndiye anabaki kuwa rafiki yangu bora zaidi kuwahi kuzaliwa na mwanamke. Alikuwa akiongea taratibu bila hata wasiwasi wowote mzee huyu. Hapana. Inakuwaje? Yaani babangu marafiki zake na wajua vyema kabisa. Yaani hapo japo hawakuwa wengi, lakini sikuwahi kabisa kusikia hata siku moja akitaja jina lako wewe. Leo unaniambiaje kwamba eti wewe ni rafiki wa babangu? Baba na wanasiasa wapi na wapi? Alihamaki sana kijana huyu, ana miaka 24 sasa hivi, hajawahi kabisa hata siku moja kumsikia babake akimtaja mtu huyo. Leo anaambiwa kwamba ndiye alikuwa rafiki yake wa karibu zaidi. Hili alilipinga kabisa na alijua kwamba alikuwa na ukweli wote ule. Uko sahihi sana. Ila hiyo siasa ndio iliyofanya mpaka usijue kama mimi na babako tulikuwa ni watu wa karibu sana. Akamrushia Kevin album ya picha ambayo ilikuwa inaonyesha watu wao wakiwa kwa maeneo mengi sana pamoja wakiwa na furaha kubwa mno. Nadhani sasa utakuwa umeanza kupata picha. Ngoja basi nikwambie kwa ufupi historia yetu. Nilijua babako wakati ninaanza kusoma kidato cha 5 katika shule ya Feza Boys. Alikuwa ni mtu anayependa sana kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana pamoja na kuwasaidia watu wenye maisha magumu. Na ni kweli ndoto zake kubwa zote mbili alifanikiwa. Alifanikiwa kuzitimiza akiwa yuko hai kwa 100%. Ila kwangu mimi ilikuwa ni tofauti kidogo. Nilipenda mno siasa na nilikuwa natamani kuja kuwa miongoni mwa viongozi bora sana wa nchi. Tulianza kuziishi ndoto zetu baada tu ya kufika chuoni. Babako alikuwa ni mtu ambaye alinipa sapoti kwa kila kitu. Baada ya kumaliza chuo ndipo rasmi mafanikio kwenye siasa alipokuwa ameanza kuchipua. Ilihitajika niwe na watu wengi sana, kwa maana hiyo pesa ilikuwa ni muhimu sana kwangu kwa wakati huo. Nilianza kukata tamaa kabisa, lakini babako alinihakikishia lazima nitimize ndoto zangu na pesa atatoa mwenyewe kwa masharti mawili. La kwanza, hakutaka pesa zake zije kutumika kuwafanya raia wa nchi wateseke, na ni kitu ambacho najitahidi sana kukifanya. Lakini cha pili, hakutaka kabisa familia yake ihusishwe kabisa na mambo ya siasa kwa kuogopa kuiweka hatarini sana kulingana na vita ambayo huwaga inaendelea kwenye siasa. Kuanzia hapo aliniomba tu kwamba atakuwa ananipa kila kitu ila tu nikae mbali na familia yake nisilete matatizo. Ndipo rasmi tulipoanza kukutana kwa siri tu ili isijulikanike kama tupo karibu. Hiyo ndo sababu kwa kabisa kuja kama na babako tumekuwa ni watu wa karibu sana. Alishusha pumzi ndefu Mheshimiwa Rais baada ya kumaliza simulizi yake hiyo kwenda kwa Kevin. Mwanaume alibaki mdomo wazi asiamini kilichokuwa kinaongelewa hapo. Kama ni kweli, lakini ndio ulikuwa ni uhalisia kwamba babake ndiye mtu aliyehusika kwa asilimia nyingi sana kuweza kumweka rais huyo madarakani. Sasa kwa nini hakuwahi kabisa hata kujionyesha kwangu tangu wazazi wangu wafe? Ilikuwa ni swala la Kevin kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Nchi inaendeshwa na sheria sana kiasi kwamba rais haendiendi ovyo ovyo tu kama watu wanavyokuwa wanachukulia. Kuna misingi mikubwa sana inayokuwa inamuongoza. Baada ya wazazi wako kufa, nilisambaza watu kimya kimya wa kutafuta ili nikuweke sehemu salama, lakini haukupatikana wala haukujulikana ulikuwa unaishi sehemu gani. Nijaribu kufuatilia pia kuhusu kifo cha wazazi wako, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuweza kulifanikisha hilo baada ya kuwa busy sana majukumu ya nchi. Na kutopatikana kwako ndiko kuliko nifanye mimi nikakata tamaa kabisa, kwa sababu wewe ndiye ambaye nilitakiwa kuweza kukupambania na haukuwepo. Kwa hiyo niliamua tu kukubaliana na mambo kama ilivyokuwa, nisije kabisa kuingiza nchi yangu kwenye machafuko. Nimeshtuka sana juzi nilipopata taarifa ya wewe kuhusika na mauaji ya kikatili sana dhidi ya watu wao ambao unahisi kwamba ndio maadui zako. Najua jinsi unavyokuwa unajisikia, lakini ni kitu cha hatari sana mwanangu. Hii ni nchi yangu, naijua vizuri sana kila sehemu. Huwezi kabisa kuikimbia sheria hata uwe mtu hatari namna gani. Kuna watu ambao wakiachiwa kukutafuta hata leo unakufa, na sipendi kabisa litokee nimuue mtoto rafiki yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Itakuwa ni mbaya sana, na ndio maana nimekuita hapa ili tu nikusikilize unataka nini, niangalie namna ya kuweza kusaidia, japokuwa nimesikia hata mwenyewe ulihitaji sana kuweza kuniona. Bila shaka utakuwa na jambo la muhimu sana unaweza ukaniambia, alafu useme kwamba unataka nini, niangalie namna ya kuweza kusaidia. Mheshimiwa alikuwa anatoa maelekezo kwa urefu sana ili aweze kueleweka kwa usahihi kabisa. Nimekuelewa na nashukuru sana kwa moyo wako mzee. Ila lengo kuu la kuomba kukutana na wewe ni kutaka nikuambie mwenendo wa nchi yako sio kabisa. Nchi inaelekea pabaya sana, na bahati mbaya sana taarifa nyingi zinachelewa kukufikia, na unapaswa kuwa makini sana na watu wanaokuzunguka, ukijumlisha na unaofanya nao kazi kwa ujumla wao. Kuhusu kuacha ninachokifanya, hicho siwezi kabisa kukufariji. Siwezi kuachana na hilo hata kama atasema nani. Unaweza ukawa umewapoteza wazazi wako kwa ugonjwa wa kawaida tu, na ndio maana unaona kabisa sawa tu na unaongea kirahisi sana. Inauma sana mtu anakuchukulia watu pekee ambao ndio ambao walikuwa ni tegemeo lako la pekee na furaha yako, alafu eti hao watu wanaendelea kuishi tu maisha mazuri tu na wakinenepa, wasijue kwamba kuna watu kila siku ya Mungu wanatoa machozi. Kwa hiyo nisamee sana. Kama itakupendeza kuniua unaweza tu, haina tatizo. Nilishakula kiapo ni labda waishi au nife mimi, ndipo ili swala litaisha, ila bila hivyo hawa watu watakufa vibaya sana. Kwenye mihangaiko yangu ya kuweza kuwatafuta watu, nilikuja kugundua babangu mdogo wa kufikia Deko Fabiani ndiye alikuwa mhusika. Nilimtafuta sana mpaka nikampata, ila nilishangazwa sana kabla sijamfikia kuna watu walimuua kwa risasi nyingi sana. Kabla hajakata roho, nilikuwa mtu wa mwisho kuongea naye na nilikuwa na hasira naye kupita kiasi. Dakika za mwisho ndipo nilipokuja kugundua kwamba yeye hakuwa mhusika mkuu wa ile jambo. Yeye alikuwa anatumiwa tu na watu baada ya kuweza kumchoma sindano yenye sumu. Kwa hiyo ilimlazimu kufanya kile walichokuwa wanataka wao afanye, lakini hakuwa na hatia yoyote ile. Kitu cha kusikitisha sana, bahati mbaya hakuwahi kabisa kumjua kiongozi wa haya yote, kwa vile alikuwa anaishia tu kuongea naye kwenye simu tu, pamoja na kukutana tu na mfuasi wa mtu mmoja ambaye naye pia alimuona siku kadhaa tu na hajui ni wapi anakopatikana au anaishi, ila ana asili ya Kiarabu. Watu hawa ndio waliompoteza mzee wangu na mamangu baada tu ya kukataa kutoa nyaraka za mali zake. Walitegemea watanitumia mimi kuweza kufanikisha mambo yao, ila walikuwa na bahati mbaya sana, kwani niliweza kuhisi hicho kitu mapema sana. Nikaweza kutorokea Japani kwa zaidi ya miaka miwili nikiwa napata mafunzo ya hatari sana ambayo kwa binadamu hayafai hata kufundishwa, kwani mtu aina kama yangu ni hatari mno anapokuwa anaamua kuzitumia nguvu zake na uwezo wake wote. Lengo la mazungumzo, nataka kukupa taarifa kwamba watu hawa walikuwa wanazihitaji fedha hizo ili waweze kuzitumia kwenye uchaguzi kukuangusha wewe hapo. Katika watu wako wa karibu kuna watu ambao wanakuzunguka na wanahitaji ikulu kwa gharama yote ile bila mwenyewe kuelewa chochote kile. Kwani kwa dalili zilizopo, mtu ambaye anayafanya haya anaonekanika kuwa ni kiongozi mkubwa sana wa serikalini. Kwa hiyo nataka nikupe tu tahadhari mapema sana juu ya hili. Ila mtu anayekutafuta kwenye nafasi yako kwa mlolongo uliopo ndio huyo huyo mtu ambaye ninayemtafuta mimi. Kwa hiyo nahitaji msaada wako ili na mimi niweze kuangalia namna ya kuweza kukusaidia katika ile jambo ili iweze kuisha haraka sana. Kevin akashusha pumzi baada ya maelezo marefu sana. Shit, pumbavu sana. Nani ambaye anaweza kunizunguka mimi? Lazima niuwe mtu wa puuzi wakubwa hawa. Nitamfanyia kitu kibaya sana kama nikimkamata huyu. Rais aliongea kwa hasira sana kiasi kwamba alishindwa hata kuendelea kuongea kwa jaziba alizokuwa nazo. Alikikunja kikombe cha kahawa kwa mkono kwa hasira mpaka ikavunjika, lakini wala hata kujali. Hata alivyokuwa anakata kikombe hicho, alinyanyuka na kukaa akiwa haelewi kabisa. Inakuwaje mambo yote haya yanaendelea kwenye nchi yangu na mimi mwenyewe sielewi chochote kile? Aliuliza akiwa amekaa na kumkazia sura Kevin ambaye hakuwa na wasiwasi wowote ule, kama vile hakuna kilichotokea. Mzee wangu, siasa ni kama mchezo wa karata. Mwenye kujua kuzichanga vizuri ndio aga anaibuka mshindi. Ukiwa kama rais ni hatari sana kama kuna watu wana maarifa kukuzidi na huelewi chochote kile. Kila kinachoendelea ni nini? Hii inamaanisha kwamba hata leo hii wakiamua kukutoa Ikulu, huo uwezo wanao, kwani wana mtandao mkubwa sana.
Aliongea Kevin akiendelea kupata kahawa hapo walipokuwa wamekaa. Unamaanisha nini? Rais akauliza kwa pupa sana. Unapaswa wajue hawa watu haraka sana kabla hawajakufikia, kwani wanasubiri tu uchaguzi ufike wakamilishe dhamira yao. Lakini watu wa aina hii huwaga wana mbinu nyingi sana, hivyo haupaswi kabisa kuishi kwa kuwakariri. Utapotea madarakani, alafu hii nchi wataigeuza kuwa kwa namna unavyokuwa wanaitaka wao. Kelvin aliendelea kuelezea. Sasa unataka nifanyaje na nikusaidie nini? Rais akauliza tena akiwa amekosa kabisa utulivu. Kuna gereza moja katika kisiwa cha Pemba ndani ya Kengeja linaitwa Orodade. Nahitaji niende huko kwa amri yako ili nisipate vikwazo kuweza kuingia, kwani najua ni ngumu sana na kuna ulinzi mkali sana, ila kwa kauli yako moja tu naweza kwenda huko. Kevin alikuwa anatamka haya maneno kiwepesi mno, lakini hii ilimshtua sana rais. Alitoa macho mno na kumkazia Kevin. Hili lilikuwa ni gereza la siri sana ambalo lilikuwa liko chini ya ardhi, na hata wenyeji wa eneo hilo hawakuwahi kabisa kutambua uwepo wa gereza hilo. Ni sehemu ambayo walikuwa wanahifadhi watuhumiwa wenye makosa makubwa ya kutisha mno na kulikuwa kuna ulinzi mkali. Kwa hiyo rais ilimtisha sana kuona mtoto mdogo na raia wa kawaida tu kama huyu anaelewa kuhusu uwepo wa gereza hilo, ingali hata baadhi ya viongozi wakubwa wa serikalini hawaelewi chochote kile. Mheshimiwa alimshangaa kijana huyo asimalize, ila hakutaka aonekanike kama hiyo hali ilikuwa imemtisha. Aliamua kuuliza, unafanya kazi na nani na dhumuni lenu hasa ni nini kwenye nchi yangu? Rais akamuuliza, kwani alihisi Kevin atakuwa kuna watu ambao wanamtumia na ndio maana wametafuta njia kuweza kumkutanisha na rais ili waweze kufanikisha mambo yao. Babangu mdogo kabla ya kufa alinipatia flash ambayo ilikuwa na picha pamoja na video za mwanaume mmoja naye Ahmed Abdulrazaki akiwa anafanya mauaji kwa wanajeshi, watoto na wamama kikatili sana. Aliwahi kufungwa miaka 3 iliyopita kwa kosa la kuua watu 500 kwa kutumia bomu na gesi. Hukumu yake ilipaswa kuwa kifo na umma ulitangaziwa hivyo, lakini mtu huyo alienda kuhifadhiwa huko ili asijulikane kwa ajili ya kuweza kuja kumtumia kwenye uchaguzi. Huyu Ahmed kakake ndiye ambaye anajua bosi wao mwenyewe ni nani. Lengo langu la kwenda huko ni kwenda kukutana na mtu huyu ambaye nitamtumia kama njia ya kuweza kumjua kaka yake ili niweze kumpata mhusika halisi wa haya mambo yote. Nikifeli kumjua au nisipoenda huko, manake ni kwamba sitaweza kumjua mbaya wangu ni nani, lakini hata wewe pia utakuwa uko hatarini sana kuweza kupotezwa na kuondolewa kabisa madarakani, ikiwa ni pamoja na nchi kuingia kwenye machafuko makubwa mno. Kwa hiyo chagua mwenyewe unisaidie ili na wewe pia uweze kupona katika hili, uamuzi ni juu yako mwenyewe. Mwanaume alimaliza kuongea huku akiwa anaendelea kushushia chai yake ambayo ilikuwa inasaidiwa isipowe na hita ambayo ilikuwa iko pembeni yao. Lakini kwa upande wa rais hali yake haikuwa nzuri sana kulingana na mambo ambayo alikuwa anayasikia nchini yake mwenyewe, lakini ni mambo mengi sana alikuwa hajui kinachoendelea. Alichukia sana huku akiwa anaendelea kujifuta tu jasho kila muda. Shit. No, alipiga kelele sana rais huyu. Inawezekana vipi ndani ya nchi yangu kuwe kuna mhalifu wa aina hii na nisijue kabisa? Ina maana kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika bila mimi kujua. Alijiwazia mwenyewe huku akiwa anazidi kuwa na ghadhabu na alihitaji alifuatilia hilo mwenyewe, kisha akauliza, lini unahitaji kwenda? Akauliza akiwa bado amekosa utulivu. Kesho. Mwanaume akajibu kiujasiri sana. Itabidi tuende wote kesho kutwa na nitakupeleka mwenyewe. Kesho itatumika kuweza kutengenezea kesi kubwa sana ambayo kila raia atakuona kwamba ni gaidi na unafaa kwenda huko, alafu mimi nitapiga simu kule waandae mazingira kuweza kupokea haraka sana, pamoja na mimi ambaye nitaongoza msafara. Nataka nikamuone huyo mtu kwa macho yangu mwenyewe. Rais alikuwa ni kama amechanganyikiwa, kwani alikuwa anaongea huku akiwa ni mwenye jazba sana. Mzee, kwa gaidi tena? Kevin akashangaa. Inakuwaje kwenda huko mpaka apewe kesi ya ugaidi ambayo alijua kabisa kwamba ingemchafulia sana jina? Hilo gereza huwaga apelekwe mfungwa wa kawaida, sio Segerea kule. Wanahitajika watu wenye rekodi za kutisha sana ndio ambao wanaenda huko. Zitatengenezwa picha zitakazoonyesha watu 10 waliokufa kikatili sana, alafu zitasambazwa kwenye vyombo vya habari kwamba wewe ndiye ambaye uliwaua. Hiyo itapelekea kila mtu aamini hivyo kwamba wewe ni mhalifu, halafu kutokana na hali za kiusalama mimi nitatoa amri uwaishwe huko ili usilete madhara zaidi. Hiyo itapelekea kutokuwa na maswali mengi. Ukilimaliza hili nitakusafisha mwenyewe.
Kesho jioni unatakiwa uwe Goba ambako nitatuma watu na vyombo vya habari watakukamata na kila mtu ataona nchi nzima, alafu mimi nitalihutubia taifa juu ya hilo. Na ukifika huko hakikisha kwamba haufanyi makosa, kwani wiki moja tu unatakiwa uwe umeshamaliza kinachokupeleka huko. Baada hapo nitakutoa. Sitaki maswali mengine, unaweza kwenda. Rais alikuwa anaongea akionyesha wazi kabisa hakuwa sawa kabisa. Ila Kevin alishangaa sana kufikia hatua ya kuweza kupewa kesi kubwa ya hivyo ndipo aende huko. Yeye alijua kabisa itakuwa ni rahisi sana. Rais hiyo kuyo. Saa 2 kamili za usiku kwa saa za Tanzania ni muda ambao Watanzania wengi macho yao na masikio yao yalikuwa hapo kwenye televisheni baada ya kusikia kwamba rais alikuwa anahutubia taifa kuweza kutoa taarifa juu ya mauaji ya kutisha sana yanayoendelea katika jiji la Dar es Salaam na sehemu zingine za nchi. Ni habari ambayo ilikuwa imeshika habari za vichwa vingi sana vya watu pamoja na vyombo vya habari. Sasa nchi sasa tumefikia hatua hatuna tofauti kabisa na wahanga wa vita za wenyewe kwa wenyewe kama Somalia na Kongo kwa ise. Basi yani ise vifo viko wazi, yani vipo wazi sana. Umeniacha kidogo hapo shekha wangu, unamaanisha nini? Yaani kuna wakati mazingira inabidi ya kufanya usiwe na kichwa kigumu sana namna hiyo. Kwani unaweza ukajikuta ukiwa unaibiwa mke wako ndani. Haya mauaji sijaanza kuyasikia leo mimi. Wiki chache zilizopita nilisikia kabisa kwamba nilikuwa niko mkoani Ruvuma kule kuna watu nilisikia walikuwa wamekufa kikatili sana kama hao ambao mheshimiwa anadaiwa kwamba ndo anaenda kulizungumzia hilo swala. Wewe hizi habari unazipata wapi ndugu yangu? Waweza kwa TV hatuna mpaka tuvamie tu za watu kama hizi kama hivi ndo kidogo tunaweza hata kujua uhalisia wa ya dunia. Basi inakupasa upunguze umbea ili utengeneze pesa uweze kuwa na hivyo vitu vya kuweza kusaidia kupata taarifa za muhimu sana, usije ukafa kipumbavu. Walikuwa ni mashehe wawili kwenye kijiwe kimoja hivi cha kahawa waliokuwa wanateta jambo kuhusu mauaji ambayo ilisemekana ndicho kilikuwa kimemfanya rais wa nchi kuweza kulihutubia taifa hili. Mazungumzo yao yalisimamishwa ghafla baada ya kuona msafara wa rais ukiweza kuingia sehemu ambayo ilikuwa imeandikwa kwa ajili ya mikutano, na wote waligeuzia macho yao kwenye televisheni kubwa iliyokuwa ipo karibu na mahali hapo. Naam, rais alikuwa na lipi la kuongea kwa taifa lake baada ya kutaka kuhutubia taifa? Basi majibu utayapata katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza. Director nitakuwa niko nyuma ya mic Fabian Babuya kama kawaida yupo kwenye karamu. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up. Endelea kubaki na mimi, nitakujuza nini kilijili. Mawasiliano WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza. Alafu utakuwa na msimu wa pili ambao ndio utakuwa ndio mwisho wa simulizi nzuri kweli kweli itwayo Ulimwengu wa Watu Wabaya. Tukutane katika sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza.